Ifunga Biashara 2-1. Karibu sana, hujambo popote pale ulipo. Uwanja wa Majaliwa, Ruangwa, Lindi. Robo fainali ya kwanza kombe la shirikisho la Azam Sports 2019-20. Namungo Football Club dhidi ya Alliance kutoka kule Mwanza. Akiwa amefika hapa kuhakikisha Alliance wanafanya vyema. Samir Vincent cheza Nurdin Balola shamwekea katika nafasi ile. George Makang'a anajaribu kuingia ndani. Oh, mwamuzi anasemaje? Kaambia nyanyuka brother. No, ni foul nje ya eneo la hatari. Aliingia kwa spidi kweli kweli, ilikuwa ni nje. Anayo nafasi kwa Namungo. Lucas Kikoti nje. Ni nafasi sasa, George Makang'a ka cross ndani kule, Bigirimana Blaise control nzuri. Amepoteza nafasi ile. Charles Manyama ana overlap uzuri kabisa. Edward Charles Manyama anajaribu kupiga na kukosa pale, anamkatia mtu George Makang'a. Wanapambana pale namna gani? Bigirimana Blaise. Ah, ilikuwa ni ekaeka. Bigirimana Blaise alicheza foul dhidi ya Ramadhan Kaliza. Wa jaribu kuisukuma timu juu katika nafasi sasa. Miza Crisom alikuwa anacheza vizuri kabisa. Miza Crisom ameweka ndani kule nyepesi sana, ajaribu kutandika Steven Dua nje. Steven Dua, twende, acha janja janja nyani. Wanapoteza namna gani vijana wa Alliance? Kigugumizi kingi mguuni, kimwaga Kalungwa, weka goal kick. Dakika 19 za mpambano huu, 0-0. Abedi Athman anawekea Bigirimana Blaise, atapata nafasi pale, cheza golikipa. Kipenga kimepulizwa, ilikuwa ni back pass, ilikuwa ni back pass. Goalkeeper ameudaka kinyume na sheria. Hiyo hapo ni back pass, kacheza na goalkeeper ameudaka bila wasiwasi wowote. Ramadhani Kaliza, sio lazima wawe Namungo, lazima wawili. Lucas Kikoti wamepoteza nafasi. Hamisi Faki sasa awekwa mkwaju wa chini chini tena goalkeeper Hamisi Faki. Ali Kamwe msimamizi wa mechi hii ya Namungo na Alliance, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya TFF. George Makang'a sasa anamtingisha Lucas Kikoti, anamwekea Miza Kristo, weka cross nzuri kabisa, goalkeeper ameshaingia, lakini Abedi Athman anao nafasi. Abedi bado ameshampa mtu, amekubali, weka cross ndani kule, Kigugumiza ameshauza pale, weka mkono kwenda juu, namna gani Steven Dua! Ah, kombe la shirikisho, nafasi hiyo kapaisha, anaweka kona ndefu sana ile, lakini amecontrol nzuri kabisa, anaichop ndani kule katika Edward Charles Manyama, bado weka eka, imeshadondoka, weka mkwaju, amepoteza nafasi nyingine, namna gani Daniel Joram. Mungu wako fulu nondo, mashaallah. Nako huku Ruangwa kuna maua bwana. Hey, picha ya maana kweli imeletwa hapa maridadi kabisa, warembo hao wa Ruangwa. Ni kona nako pale Edward, yule ni Makang'a George, weka kona ndani kuna Bigirimana Blaise, mwamuzi asema nini? Mkwaju penalty. Athmani Lazim, mwamuzi kutoka Uji Kasro Bahari, Morogoro, Tanzania, anasema ni mkwaju wa penalty, faida kwa Namungo Football Club. Wananyanyuka hapa, George Makang'a weka kona, kichwa cha Bigirimana Blaise. Mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty kwa mujibu wa macho yake, bila shaka. Goalkeeper Kevin Richard, Bigirimana Blaise, penalty maridadi sana inafungwa na Bigirimana Blaise. Anaomba radhi kwa sababu alicheza Alliance Football Club, lakini ameshawatia mkuki wa sumu ndani ya moyo.
Na amepiga penalty maridadi sana. Alimhesabia goalkeeper 1 2 3, chukua hiyo. Kipa amesimama pale pale akiuona mpira kwa huzuni kubwa, tena amepiga goti kama naomba asiadhibiwe, lakini Bigirimana Blaise anaweka bao la kuongoza kwa Namungo Football Club, robo fainali ya kwanza kabisa ya Azam Sports Federation Cup 2019-20, katika nafasi ambayo Gitu Kisaka, katika nafasi ile Hassan Hussein piga nje ya lango. Bigirimana Blaise sasa ni nafasi kwa Namungo Football Club, watafanya nini? Bigirimana ameshampunguza mtu, Bigirimana Blaise, golikipa ameshautema. Abedi Athumani sasa, mpira bado uko ndani. Sifaki Namungo wanacheza wanavyotaka, wanamiliki kabumbu hii kwa asilimia kubwa. George Makang'a piga kibao kata kile. Edward Charles Manyama anamwekea George Makang'a super pass. George Makang'a anamtingisha, amekubali. Marhaba, marhaba Al Habib. George Makang'a bado weka ndani kule, hakuna mtu wa kuunganisha. Oh, namna gani vijana wa Namungo Football Club. Abed Athmani, lakini touch yake inakuwa ni ya mwisho. Dakika 45 kipindi cha kwanza zikimalizika, bao moja la Bigirimana Blaise kwa mkwaju wa penalty ni kuwarejesha vyumbani Namungo Football Club wakiwa mbele taratibu kabisa. Hawako nafasi mbaya katika ligi kuu ama ligi daraja la kwanza Tanzania bara FDL. Kambia njoo hapo Hashim Manyanya sasa weka cross ndani kule, cheza goalkeeper, super save Manyanya. Hashim anachabo nje. Hashim Manyanya alimpindua mtu akapinduka, akastrike shoot lile imekwenda nje ya lango, goalkeeper amepata moto. Coach Bila B huko. Haya, ni fundi kweli kweli, footwork nzuri. Edward Charles Manyama ka cross ndani, Bigirimana Blaise. Oh, goalkeeper dive vizuri kweli kweli. Edward Charles Manyama cross nzuri. Angalia mwanaume alivyojikunja huyu Bigirimana Blaise. Babi Kakuhe piga ndosi ile, kipa ni dive wapi? Ngeambulia tope tu hapa. Maridadi kweli kweli, warembo hawa Ruangwa, mashallah, kitaka nyeusi nyeupe, bonge bonge, basmat, mambo burudani tu. Athmana toka Beit anaingia katika nafasi yake Frank Mkumbo. Edward Charles Manyama weka cross ndani kule, Bigirimana anakutana nayo. Mwamba kwelikweli, anachomeka mguu, chomeka shoka. Oh! Mwamuzi asema ni foul. Bigirimana Blaise haogopi, ukiweka mguu anaweka shoka, ukiweka shoka anaweka nyengo. Edward Charles Manyama, mchezaji wa zamani wa Young Africans, mwamba kwelikweli. Edward Charles Manyama yupo kwenye kiwango bora kabisa. Lucas Kikoti anakia Dan Bigirimana Blaise, George Makang'a, good football, beauty football, wanacheza Namungo, soka la kirembo rembo hivi, soka tamu zuri kweli kweli. Edmund wataweza kufika vijana wa Alliance. Mwamuzi asema ni foul, elekezwe Namungo Football Club. Hadi ya njano kwa Daniel Joram. George Makang'a, George anajaribu kuingia ndani ya penalty area. George, nafasi ya Edward Charles Manyama, Hashim atakutana nayo. Edward Charles Manyama na kula besela ile, bado Hashim Manyanya. Oh, nyingine Frank nje. Afana Alek. Shambulizi la kufa mtu, shambulizi la kufa raia hapa. Goalkeeper yuko Charlie Hoi bin Taban. Kula Alek. George Makang'a alimwekea Edward Charles, goalkeeper kaitema. Akakutana katandika ikala nguzo la mtambao wa panya. Hashim akampunguza Edward Frank yule kapiga nje. Da.
Moto unawaka, dakika 13 zimesalia robo finali. Mwamba ameshaliamsha taratibu kabisa, bado hajashangilia bao la pili baada ya penalty iliyofungwa na Bigirimana Blaise. Eduardo alitandika mkwaju ulikuwa mguu ule. Frank Mkumbo Zakaria atacheza na Sahare All Stars au Ndanda ambao watacheza katika robo finali nyingine. Weka ndani kule, weka, oh, fantastic goal! Bao zuri sana linafungwa hapa na George Makang'a. Ye mwenyewe anashangaa, nimewezaje pale? Ni mimi kweli? Mwenzake akakwenda kumpongeza akiipa Namungo bao la pili hapa, maridadi kweli kweli, bao tamu, na mashabiki wanashangilia kwamba wewe ni mwanaume wa shoka. Aliingia vizuri Hashim Manyanya, angalia bao tamu limefungwa lenye macho mazuri kama mrembo wa dunia, bao lenye tabasamu nzuri kama mrembo wa Tanzania, Miss Tanzania 2006. Huyo ni nani? Utaweza kumpata ukifuatilia. Mashabiki wanafurahia bao tamu, acrobatic kick na George Makang'a, na wapo wanatabasamu, mashabiki wanasema asante kaka, shukrani brother. Vitu kama hivi tumezoea kuviona. Ya Miza Kristo anaweka krosi katika nafasi, ataka naye kupiga, weka mkwaju nje. Sasa mara hii imekataa. Bigirimana Blaise anakanyaga kabumbu ile, tani nzuri kwake, anabadili upande kumtafuta George Makang'a katika good space. George Makang'a namna gani? Kizembe kabisa, ameshindwa kufanya kitu. Ilikuwa ni switch ya kushoto iliyopigwa umeme na Bigirimana Blaise. Nafasi ya kuweka bao lingine. Daniel Joram, Daniel Joram cheza goalkeeper ni kona, achia bunduki kali kweli kweli bila huruma. Namungo hawa wanakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports wakiwa uwanja wa nyumbani kwa kuitandika Alliance Football Club mabao 2-0. Ni Namungo Football Club wakienda kucheza nusu fainali dhidi ya Sahare All Stars au Ndanda ambao watacheza robo fainali ya tatu Julai mosi. Kwa heri kutoka uwanja wa Majaliwa, sina la ziada. Asalamu alaikum.